Katika kijiji kidogo mkoa wa Mbeya, alizaliwa msichana mdogo aliyeitwa Kandi. Maisha yalikuwa magumu. Alikulia kwenye familia maskini ambapo mlo wa siku ulikuwa bahati na mavazi yalikuwa ya kuchakaa. Kandi alikuwa akishuhudia mama yake akihangaika sokoni kuuza mboga ili familia ipate chochote cha kujikimu. Baba yake alikuwa mlevi wa kupindukia na mara nyingi alitoweka kwa siku kadhaa bila kuleta msaada wowote nyumbani. Maisha ya Kandi yalijawa na mateso, lakini daima alihifadhi ndoto ya maisha bora. Siku moja alipopata nafasi ya kuwasiliana na rafiki yake wa zamani, Mary, aliyekuwa akiishi Dar es Salaam, moyo wake ulijawa na matumaini mapya. Mary alimwalika aje mjini ili apate fursa za kujikwamua kutoka kwenye maisha duni ya kijijini. Bila kusita, Kandi aliuza kila kitu kidogo alichokuwa nacho na kupanda basi kuelekea Dar es Salaam, mji wa ndoto zake. Alipowasili mjini, alishangazwa na mwangaza wa taa na msongamano wa watu. Mary alimkaribisha kwa uchangamfu na kumwonyesha maisha ya mjini. Hata hivyo, haikupita muda Kandi alitambua kuwa njia ya mafanikio haikuwa rahisi kama alivyodhani. Mary alimwonyesha namna ya kujipatia pesa kwa haraka kuuza mwili wake. Kandi alihisi wasiwasi, lakini baada ya siku chache za njaa na kuona jinsi Mary alivyoishi maisha ya kifahari kwa fedha alizopata, naye alikubali kuingia kwenye maisha hayo mapya.